Naam, naitwa GLANT Boy. Leo nimeamua niwaletee story ya bibi mmoja ambaye alikuwa anaishi kijiji mwenda kwake. Bibi huyu alikuwa na wajukuu wasiopungua watatu. Mmoja alikuwa anaitwa Rozi na mwingine alikuwa anaitwa Kibwana. Mjukuu wa tatu alikuwa anaitwa Amini. Basi siku moja bibi huyu aliamua kuambia wajukuu zake, wajukuu zangu, ni nani kati yenu anayependa sikukuu? Mjukuu wake watatu Amini alisema, bibi, mimi ninapenda sana kufurahia sherehe zote za sikukuu. Basi yule bibi aliwaambia hivi, hivi mnadhani mlishawahi kutambua madhara ya sikukuu? Ruthi akamwambia, bibi, ina maana waliopanga na walioweka malengo ya sikukuu ni kwamba hawakufikiria kwamba wewe ndio uliyefikiria zaidi? Bibi akasema, la, mjukuu wangu, umenifikiria vibaya sana. Maana yangu haikuwa huko unakofikiri, lakini kumbuka leo hii mjukuu wangu tunajitunza, tukipata 2000, 3000 tunaweza kuitumia ndani ya siku hata 5, siku 6. Lakini tulio wengi ikishafika sikukuu tunaweza kutumia hata zaidi ya 10,000, 15,000, 20,000. Ina maana gani hii? Na je, hii sikukuu ina utofauti gani na siku nyingine? Basi mjukuu wake wa pili akamwambia bibi, la, si hivyo unavyofikiri. Sherehe zipo kwa ajili ya kufurahia. Bibi akamwambia, hakuna furaha kwenye hii dunia. Hakuna furaha ya mtu ambaye ni maskini. Wenye furaha ni watu wenye pesa tu. Basi ile siku ikapita. Siku moja baadaye Ruthi alisafiri akaenda mbali kutafuta, maana yeye ndo mkubwa wa wote wale walikuwa pale nyumbani kwa bibi. Ruthi akahangaika sana. Ruthi ikikaribia siku ya sikukuu anarudi kwa bibi kusherehekea sikukuu, yeye na wadogo zake, yeye na bibi yake. Ruthi siku moja kabla ya kurudi anakofanyia kazi, alilala usiku na kuota njozi inayomwambia, kuhangaika kwako na kujifanya wewe ndio kibosile wa hii nyumba, hakika chagua moja. Upo tayari kuishi miaka michache au upo tayari kuishi miaka mingi? Sasa chagua moja. Ukihitaji kuishi miaka michache, basi utarudi huko unakofanya kazi, ila ukihitaji kuishi miaka mingi, basi utabaki kwenye hii nyumba. Ruthi aliamka asubuhi na kumwelezea bibi yake kwa ile njozi aliyoiota usiku. Mabibi, nimeota njozi mbaya sana usiku, ambayo ile njozi ndani yake ina vitisho, lakini sikutambua ina maana gani njozi kama ile bibi.
Ninaomba unieleze ukweli, maana ile njozi ni nini? Bibi akamwambia, mjukuu wangu, hujui tu, lakini hiyo labda ni mizimu yetu haitaki utoke nje ya hapa. Basi Ruthi akasema, kwa hiyo bibi, nifanyeje? Lakini bibi, kwa nini hiyo mizimu isiombwe kwamba au hakuna uwezekano wa kuweza mimi kwenda mjini? Bibi akamwambia, hapana mjukuu wangu, wazazi wako, wajomba zako walikuwa wakaidi juu ya hilo swala, waliidharau sana mizimu, na ndio maana unaona leo hii nipo mimi na nyinyi wajukuu zangu. Sihitaji niwapoteze tena. Ruthi aliumia sana huku akisema, bibi, ina maana hata wazazi wetu walipotea kwa mazingira ya mizimu? Kwani mizimu ni nini? Mbona jamii nyingine zinaishi tu na masuala ya mizimu, ina maana ni sisi tu ndio tunayehusika na hiyo mizimu? Bibi akamwambia, wajukuu zangu, damu yenu ni damu ya mizimu. Bila mizimu msingezaliwa na msingeongea na msingefanya chochote kwenye hii dunia. Makuzi yangu yote ninaiabudu, tumeiabudu mizimu. Kwa hiyo fata ninachokueleza mjukuu wangu, naomba iwe siri. Ruthi alilia sana huku akikaa peke yake na kujiuliza, hivi mimi hiki ni nini? Mbona wenzangu wanakuwa na mafanikio? Basi ile siku ikapita, mdogo wake Ruthi ambaye ni Amini akauliza, dada, mbona umekuwa ni mtu ambaye hauna furaha na upo upo tu, haurudi tena mjini? Ina maana umefukuzwa? Akaja mdogo wake tena ambaye ni wa pili, dada, kuna shida gani? Mbona kama kuna kitu ambacho unatuficha? Ruthi akamwambia, wadogo zangu, mimi ndio mkubwa kwenu, lakini ninashindwa niwaambie nini. Mimi siku zote nilikuwa mjini, nilikuwa nawatumia hela. Siku za sikukuu kama hivi narudi, lakini kuna dharura tu imetokea. Nimeambiwa na bibi nisiende mjini. Wadogo zake walikuwa ni watu ambao wamehuzunika sana, na huku wakisema, ina maana bibi bado ana mambo ya kizamani. Je, tutaishi vipi sisi? Mbona familia za wenzetu zinaishi vizuri? Basi mara bibi yao akafika na kuwauliza, vipi wajukuu zangu, mbona mmekaa mnatia huruma? Kuna shida gani? Amini akaitikia, bibi, ina maana wewe ndio uliowapoteza wazazi wetu? Bibi akamjibu, sina uwezo wa kuwapoteza wazazi wenu, maana wale ni watoto wangu. Je, Wewe ndio ungekuwa baba wa watoto zako, ungewezaje kupoteza watoto zako? Amini akazidi kumuuliza bibi. Sasa bibi, kama hukuweza kuwapoteza wazazi wetu, inakuwaje leo hii unamkataza dada Ruthi asiende mjini